Maxi aionya Simba baada ya kuiongoza Yanga kuibuka na ushindi muhimu mabao 2-0 dhidi ya Singida Fountain Gate. Kiungo mshambuliaji wa Yanga Maxi Mpia Nzengeli amewatahadharisha wapinzani wao Simba kwa kuweka wazi malengo yao ni pointi 3 muhimu katika mchezo huo. Yanga ambao wanaongoza msimamo wa ligi kuu bara na pointi zao 18 katika michezo 7 waliocheza, Jumapili hii wanatarajiwa kuwa wageni wa Simba katika mchezo wa ligi kuu bara ambao unatarajiwa kupigwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga wataingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu nzuri ya ushindi wa mabao 2-0 walioupata mbele ya Singida Fountain Gate, mabao yote yakifungwa na Max Nzengeli ambaye sasa amefikisha jumla mabao 5. Akizungumzia hilo, Max Nzengeli amesema hivi na nukuu hapa: kama kikosi tunaendelea na maandalizi ya mchezo huu. Tunafahamu ubora wa timu tutakayocheza nayo na maandalizi yetu yamezingatia hayo. Jambo zuri kwetu ni kuwa tumekuwa na mwendelezo wa matokeo ya ushindi katika michezo iliyopita, jambo ambalo limeongeza ari kambini. Kwetu lengo kuu la kila mchezo ni kuhakikisha tunapata pointi 3 muhimu bila kujali mpinzani gani tutapambana naye, iwe Simba au timu nyingine, amesema Max Nzengeli. Kwa taarifa zaidi za michezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa hizo za kimichezo mara tu zinapotoka. Lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika Online TV. Langu jina ni Sanifa Khalifa, Instagram naenda kama @im_Sanifa ikiwa serikalini. Simba ya mpa Gamondi siku 5. Uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa unampa siku 5 kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi kusoma mbinu zao kuelekea kwenye mchezo wa Kariakoo Derby. Simba na Yanga zinatarajiwa kumenyana Novemba 5 kwenye mchezo wa ligi wa uwanja wa Mkapa, huku timu zote zikiwa na pointi 18 kibindoni. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amesema kuwa wanatambua namna wanavyofuatiliwa na wapinzani wao chini ya kocha wao Gamondi, hivyo wanampa mwaliko kuhudhuria mazoezi ya timu hiyo, na nukuu maneno yake: Tulianza mazoezi siku ya Jumanne rasmi kwa ajili ya mechi yetu dhidi ya Yanga. Kocha wao kaja kwenye mechi zetu akiwa na meneja wao kwa kujificha. Tulimuona wakati tunawafunga wababe wao Ihefu. Sasa tunampa mwaliko rasmi kwenye siku 5 aje Bunju kuona namna tunavyofanya mazoezi. Anahitaji kuiba mbinu zetu, hatuna mashaka, tunamkaribisha kuanzia siku ya kwanza aje, akitaka siku ya pili mpaka siku ya 5. Kama atahitaji mafuta atuambie, sisi tutampa. Au ni vizuri wachezaji wakiwa kwenye mazoezi. Mchezo tunaamini utakuwa mgumu kwa kuwa tutakutana na timu ngumu, amesema Ahmed Ally. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe unasubiri nini? Cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa update mbalimbali za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika Online TV. Langu jina ni Sanifa Khalifa, @im_Sanifa ikiwa serikalini on Instagram.